Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye chaneli hii, na leo tunayo mada nzuri inayosema hivi kwamba ni mambo gani haswa unatakiwa uyafanye kama umechoka kuishi maisha bila mpenzi, yani maisha ambayo ni single, single lady, single boy, single girl, au umechoka kuishi maisha ya upweke, huna mpenzi, unateseka na upweke, unateseka kutokuwa na mwenza ambaye anakutuliza hisia na anakufurahisha kwenye maisha. Sasa kama umechoka, usijifungie ndani ukazidi kuteseka, ukazidi kuumia, ukazidi kupata changamoto na kigugumizi kwenye maisha. Tofauti na hapo, utakuta unapata stress, matatizo, changamoto ambazo zitakugharimu kwa kukosa furaha hapa duniani. Sasa kama umechoka kuishi single, fata haya sita na ninakupa uhakika kwamba maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kitu cha kwanza kabisa ni kubadili mtazamo wako. Inawezekana umekuwa na mtazamo wa kusema, oh, mimi nawachukia wanawake, mimi nawachukia wanaume, mimi siwezi nikajihusisha. Inawezekana ulishawahi kuonywa na wazazi, ndugu, jamaa, na walikuambia maneno mabaya ya kuwachafua wanawake, wanaume, ili usiweze kuwakubali. Sasa badili mtazamo, acha kushikilia ile mtazamo ambayo itakufanya uzidi kukosa wachumba. Toka nje, toka ulikojifungia, badili mtazamo na hii itakusaidia. Lakini jambo la pili ambalo ukilifanya nakupa uhakika, hii ni hatari. Kidhi haja yako, pursue your passion. Kuna vitu huwa unavitamani kwenye maisha. Kuna wanaume, wanawake huwa unawatamani kwenye maisha. Sasa badala ya kujifungia, kuwa na wasiwasi, kuogopa, kutokuwa na mapendeleo, anza toka kule, amua kuwatafuta, kuwafata, waambia, bana mimi nahitaji 1 2 3, bana mimi nimekuelewa kwa 1 2. Lakini ukiishia tu kusema bana muda utafika tu, muda utafika, unakuta unaacha kutimiza kile kitu unachokihitaji. Inawezekana una passion au una malengo ya kuja kukutana na mwanamke fulani, au una passion ya kuja kukutana na mwanaume fulani, huwa anakupendeza na unataka umweke kama mchumba wako. Sasa badala ya kujifungia na kutochukua hatua, amua, chukua hatua, pursue your passion and things will be okay. Lakini jambo la tatu lazima la kujihusisha nalo, jihusishe kwenye majukumu ya watu single. Kama ni mwanamke, ni mwanaume, huwa kuna kazi za watu ambao hawajapata wachumba au bado hawapo kwenye mahusiano, zipo washa mbalimbali. Jiunge huko na wewe ili upate fursa ya kumeet au kukutana na mtu ambaye inawezekana akwambie nakupenda, akwambie bana I love you. Sasa usipoweza kujihusisha kwenye hayo majukumu, utajifungia, utashangaa miaka inasogea, unakosa raha hapa duniani, unashtukia umezeeka, unaanza kulazimisha sasa, kulazimisha, na unakuja unaambulia kitu cha ovyo, na wakati ungeweza kukitengeneza zamani bado ukiwa na mvuto ule mzuri. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulifanye ni kuweka wazi changamoto zako. Kuna watu ambao watakusaidia. Usijifungie una tatizo, oh, nimekosa mpenzi, basi unajifungia, huwezi ukasema. Weka wazi, kuna ndugu, kuna mama yako, baba yako, wazazi wako, ndugu zako, kuna marafiki, waambie bana, mimi na changamoto, napambana kumpata mpenzi, kuingia kwenye mahusiano, lakini sina. Inawezekana wao wana connection, kuna watu wanawafahamu ambao na wao wako single, wanahitaji kuingia kwenye mahusiano, basi utakuta umefunguliwa dunia na utakuwa unachotaka. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa hili hapa usiliache ni kuacha kujifungia ndani. Inawezekana wewe umejifanya mwanamwari na wakati bado haupo kwenye mahusiano. Ni mwanaume, hutaki kutoka, unaogopa macho ya watu, una wasiwasi, hutaki, unashindwa hata kwenda kwenye vikao, kwenda wapi, kwenye seminars, warsha mbalimbali. Toka huko. Ni mwanamke, toka huko ulikojifungia. Jiweke wazi, vaa vizuri, tembea ili watu wakuone. Usipoonekana hata hakuna mtu atakuita kwambie nakupenda na wakati upo ndani. Kwa hiyo ukitoka unajitangazia fursa, watu waanze kuifata ili na wewe upate chansi ya kuondokana maisha single ambayo yamekuchosha kwa muda mrefu. Lakini jambo la sita, hili lizingatie na litakusaidia sana, ni kujiunga kwenye makundi ya kutafuta uchumba au wale kuna makundi mbalimbali utakuta Facebook, Instagram, kuna application mbalimbali. Kwa hiyo hizo jiunge, unahitaji. Sasa usipojiunga ina maana hutopata connection.
Najua yale makundi labda ya kutafuta uchumba, ukienda ukasema bana, mimi natafuta mchumba wa aina fulani, unakuta anajitokeza. Na hii system sasa hivi ndo ime make sense na inatumiwa dunia nzima. Watu kupitia hizi platform, mitandao, watu wanapata wachumba, wanaoa, wanatengeneza ndoa, ndoa zinadumu na sasa wanafurahia maisha. Na wewe unaweza utumie hiyo fursa pia kwako ili ikusaidie. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itakusaidia ili uzidi kuboresha yale maisha yako na kuendelea kuwa ni nyota inayong'aa hapa duniani. Asante sana.